Mbunge wa Jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu amefanya ziara kukagua mradi wa maji katika vijiji vya Munkinya na Dung'unyi, ambapo amejionea uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika kuboresha miundombinu ya maji, ambapo ameishukuru serikali kwa majibu sahihi kwa wananchi wa Singida Mashariki.
Muambie wananchi watambue hili. Katika kata ya Dung'unyi ni ya kwanza katika maji katika jimbo zima la Singida. Nimeenda Isima, nimeenda Mkiwa, lakini hapa visima mnaendelezwa vitongoji vyote, vijiji vyote. Hii miundombinu huwa inaanza kidogo kidogo. Wakianza watumia maji wataanza kusupply wenyewe, kwa maana kwamba wale ambao hawajafikiwa watafikiwa tu, na wapo wanayeomba moja kwa moja majumbani kwao, na wale wajitahidi kujitokeza kwa ajili ya kuimarisha mfuko uwe mzuri.
Lile la Kipumbwiko. Kipumbwiko ujazo ni lita 90,000. Lakini hili tenki linahudumia vijiji viwili kwa maana ya kijiji cha Kipumbwiko, kijiji cha Munkinya na kijiji cha Dung'unyi. Kijiji cha Munkinya kina vitongoji 9. Kijiji cha Dung'unyi kina vitongoji 3. Lakini jumla ya DP tulizonazo ni DP 7. Ukiangalia hata mgawanyo kidogo wa DP ni mdogo kutokana na wanasema ni limited budget. Kwa kuna vitongoji ambavyo kwa mfano anachotoka mwenyekiti wa CCM hapa kule Ukungi bado hakija. Lakini wanasema mradi utakapoanza kuoperate, namna ambavyo utakuwa unajiendesha, tutakuwa na uwezo zaidi wa kutanua. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mbunge ni shahidi hapa na tuchukue fursa hii pia kumshukuru. Tumechimba kisima kirefu pale kwenye kitongoji cha Mkoha. Kile Mkoha. Kile kisima Mkoa.
Hiyo.
Haya. Tumechimba kisima kirefu pale. Kile kisima wameshafanya reconnaissance na survey, kwa maana ya kwamba wanataka waone namna gani wanaweza wakatengeneza tenki lingine la ziada ambalo litajengwa kule ili iweze kusaidia vitongoji baadhi vya kijiji cha Damankia, lakini kuongezea nguvu huu mradi ili waweze kusambaza zaidi. Sasa katika kata nzima ya Dung'unyi, tukiachana na huu mradi, tuna mradi mwingine wa Kipumbwiko ambao tuna jumla ya DP 12 Kipumbwiko, ambao pia inahusisha na keto drinking ya mlambo wa maji kwa ajili ya kulipia wa ng'ombe. Kama hiyo haitoshi, last week tarehe 19 mwezi wa 5, kwenye kijiji cha Samaka tayari wataalamu wa maji wameshafika, wameshafanya survey namna gani watapata maji. Kwa hiyo kata ya Dung'unyi katika vijiji vyake vyote vitano, shida ya maji inaenda kuwa historia.
Changamoto ya maji katika kata yetu. Leo ninavyoongea katika jimbo zima la Singida Mashariki, na madiwani washahidi hawa hapa. Jimbo limba la Singida Mashariki, labda useme Ikungi tu pale, kata ya Dung'unyi inaongoza kwa miradi ya maji. Niliwaambia tumeleta zaidi ya bilioni 1 milioni 600 katika kata hii. Leo maji Kipumbwiko yanamwagika pale, mnayaona myaoni? Piga makofi mengi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Leo mradi huu ambao uko hapa una vijiji viwili, kweli si kweli? Mradi huu tulivyokuja tukafanya utafiti tukagundua kisima kile cha zamani kina uwezo kutoa maji mengi. Tukafanya utathmini, tukakubaliana tulete fedha. Tumeleta milioni 300 leo, tumejenga tenki kubwa refu kabisa la maji pale. Mmeliona mjaliona? Piga makofi mengi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tumesambaza DP 7 zimezunguka katika eneo hili. Ninajua hazitoshi, ninajua. Kwa sababu vijiji ni viwili. Si ndio jamani? Vijiji ni viwili. Naomba niwahakikishie tumebakiza kuweka pampu. Mfumo wa zamani ulikuwa ni mfumo wa diesel wa kupampu kwa mkono. Tunabadilisha mfumo wa kuweka umeme. Hivi ninavyoongea tumeshanunua mashine tayari iko mkoani, pampu inakuja kuja kupuliza na umeme tushaweka. Tuanze kupata maji hapa Munkinya na Dung'unyi. Hapo vipi jamani? Piga makofi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwahakikishie ndugu zanguni, tutakaoendelea kuongeza DP iwezekanavyo baada ya mradi kuanza. Tutafikisha vitongoji vyote, tutafikisha mpaka kwenye nyumba ambao wako tayari, kwa sababu maji yako ya kutosha. Hapo vipi ndugu zanguni? Piga makofi kweli kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwahakikishie tumeenda kutoboa maji tena pale mbele. Kitongoji cha nini pale? Mkoa, sio? Tumetoboa maji mengi. Tulileta mashine pale mnaiona. Nakumbuka baada ya maji kutobolewa nikaleta na mambo ya antu anywa maoli hawa. Piga makofi mengi kwa ajili ya shulombe nao aki. Oh, antu ni olia maholi gari lombe wa. Ogolia maholi gari gari lombe. Na tambo hawa kwa aliawa. Kwa ajili ya kupongeza serikali yetu Kwa kutuletea kisima kirefu cha maji. Leo kile kisima tutakuja kuweka miundombinu, tutapeleka maji Damankia, tutapeleka maji Samaka na mengine tutaleta hapa Dung'unyi. Hapo vipi? Piga makofi kwa ajili ya maji hayo yanakuja. Naomba niwaambie watu wote wa Dung'unyi, kweni na amani. Kweni na amani. Acheni maneno ya kusikia. Mimi ndo nimekuja omonya nyumbani wahanye ntonye mujo mubishiana. Chone ne manyi eli fuge gopena. Hoime hono kwa mwenye nyumba he. Mwenye nyumba ni Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kuhakikishia tuko salama. Tuko tumeleta karibia milioni 700 pale. Mradi ule mnaoona wa Kipumbuiko. Milioni 700 tumeshusha pale. Tumeleta milioni 300 hapa. Tumetoboa kisima kile karibia milioni 70, kile kisima kirefu pale. Tunaleta fedha zingine za miundombinu zaidi ya milioni 300. Tutaleta, tutasambaza maji kule. Naomba niwahakikishie kipindi chote nikiwa mbunge nitahakikisha naendelea kusimamia mambo yenu.